Quick fire question. Kati ya wanaume na wanawake, who do you think cheats more in a relationship?
It depends.
With?
It depends with the personality ya mtu.
Sasa
But there are some relationships that women cheat more, some relationship that men cheat more.
Now sasa ichukue kama ratio. Unajua inakuwaga Average.
Niweke average. Eh, yote. Women.
Women.
Because mi niko na mabeste, niko na wasee na majamaa, so naonaga vitu zina happen, unaget?
Madem na majamaa. Okay. Kati ya wanaume na madem, wagani wana quit relationship haraka? Wana give up haraka?
Mademu give up. Mademu give up. But now madem akigive up anaweza pembelezwa. Lakini men akigive up, bro, haina reverse.
Imeisha.
Hiyo inakuwaga one touch tu. Mwanamke ana give up unaweza nini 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 nini, anatulia. Nini, lakini men akigive up dogo, hiyo ni one touch. Hakuna reverse gear.
Kati ya dem na jamaa, nani anapenda more?
Na anapenda More.
More. Nani anapenda zaidi? Yani ya ukweli. Nani anapenda ya ukweli?
Basi mwanaume ndio anapenda ukweli.
Mwanaume anapenda ya ukweli.
Unajua in relationship men look for love. Nini, women look for love. Mtu anampenda, so love inatoka kwa men.
Men look for respect.
Men look for respect. Mimi mwanaume ukipatia respect hiyo umemaliza. Hiyo ndio love ya men.
So dem asipo dem anaishi
So the only thing man anatafuta kwa dem ni respect. Respect ina come submission, submitting to yourself, supporting your guys' ideas. Una get? For example, kama wewe uko na demu wako ama wife, unafanya hii podcast. Demu wako anafaa kusupport. Una get? Anafanya research, anakuambia story moja mbili. By the way, nilisikia nini nini, anakupata content moja mbili. Ama akicheki hata online kuna kamera cheaper. Anakuambia, "Hey, by the way, hiyo kamera inaweza kusuit." Ina show that anakusupport what you're doing. Una get? But a lady that mwenye ako na idea zake anataka kufanya, huyo yuko na wewe. Una get? A lady mwenye aoneshe respect, huyo ako na wewe. I was watching a preaching this week and a good friend of mine alinitumia. Na hiyo preaching amenitumia, we were discussing, mi nikamwambia that's how it's supposed to be. Yeye ananiambia, "Ah, hakuna, unaget? Hakuna, unajua sasa uko na watoi, unaget?" Huyo pastor amesema if the lady is not submissive, the lady is not supporting your dream, the way it is in the Bible. The Bible inasema mwanamke ni msaidizi, mwanamke anafaa, unaget? Si ati kukanyagiwa.
Msaidizi is the word.
Msaidizi is the word. Na si ati kukanyagiwa, unaget? Ni hiyo tu part yako, Law of nature ni kama kampuni tu, kuna manager na kuna supervisors.
It's the law of nature.
There's a way.
Understand your
Understand your lane, your path. Unaget? Huyu pastor amesema if the lady is not like that, divorce her. Yuko unaelewa?
Understand your position.
Amesema kwa pulpit, kwa kanisa.
Haya. Najua tukianza kuhubiri tutahubiri hadi asubuhi.
Amen.
Tuendelee na Amen.
Amen. Amen.
Kati ya mwanaume na mwanamke, who is not supposed to come back home past time?
Bro,
Tuseme time ni saa 1.
Bro, a man, the way a man is designed, una get? The way a man is designed, like shughuli za mwanaume zinaweza songa mpaka usiku. Angalia saizi ni saa ngapi dogo? What's the time? Inaelekea saa 4. Una get? And I'm here. Unaona? Nafanya kazi. This is work. You might not see kenye nafanya, lakini hii ni job.
Sasa nataka unijibu kwanza ndio uexplain.
But now Haya, mwenye anafaa kukuja
Mwenye hafai kukuja late nyumbani
ni mwanamke.
Mwanamke.
That's the way it is. And mwanaume anafaa kukuja, si lazima uchelewe kama una shughuli, you can still come early, play with the kids nini. Unaona kama mimi napenda ni kama sasa niko free, I just go and play with my kids. Una get? Lakini bro, mwanamke akikuja late, na maisha amekuoa, wewe umeolewa, Unless the nature of the work Demands her to come.
Umeolewa. Demands.
Kama kuna I have friends who the wives are nurses, wanaenda night shift na nini, una get? Unless the nature of the work. Lakini dem tu amekuwa kuenda tina mabest anakuja usiku Na ni housewife.
Na ni housewife.
Na mabest mlikuwa mnafanya Kile mlikuwa mnaongelea, so lazima ingeenda mpaka usiku. Una get? It doesn't make sense. Unaona? And then also responsibility ya wife, sababu anafaa kuja mapema, sababu kuna watu wengi wanafaa kuangaliwa. Una get?
Jamaa hafai kuangalia watoto.
Anafaa kuangalia, lakini bro, kuna kupika.
Jamaa hafai kupika.
Hakuna wase kupika. Unaona kama mimi, Unaona kama mimi
Twende hivi. Twende hivi like naturally. So ni role ya dem kupika when the man is working. Si ndio?
Maana nina kutafuta hiyo food.
So dem anasaidia.
Njo Dem ukileta home anapika. Bro, huwezi toka tao, ngoja, huwezi toka tao ukatoka kutafuta rice na beef ama rice na maragwe. Umeleta upate wasee kejani tena wewe uanze kupika.
Unless unapenda kupika.
Lakini hata it make sense.
Unajua kuna wanaume tu kina Ojipraise nani wanapenda tu kupika. Kila twister. Ai.
Anapika kupika.
Ukipika na hii wewe hivyo. Wewe unakaa chini unaambia, "Ah, bro, Kina mikrul.
Wewe kuja basi upike."
Ah. Kama ni mayai ni mimi nitapika. Usiguze mayai.
You know, me dogo personally, I'll speak about myself. Mi kitambo nilikuwa naishi after high school, after high school.
Short story.
Short story, nilikuwa naishi na grandfather yangu. Sawa? So I used to cook for him. I used to cook for my grandfather. I washed the house na nini na nini. I used to live with my grandfather. Umeona? So but when nilikuja nikapata, when nilianza relationships, mademu walikuwa na take over. When I got married, the place or the kitchen ilikuwa ya wife. Hata nakumbuka sikuwa nakubaliwa hata kusongea. Sikuwa naelewa. So hiyo character, hiyo kitu ikafanya tu yani by default tu yani ni kama sasa sifai hata vitu mob nimesahau kupika.
Ikaingia.
But when we were dating, me when na my wife, I used to visit her kwao. Sometimes nilikuwa napika kwao. Nilikuwa our family tunapenda kupika. And then Short story.
Tuseme short story.
And my great grandfather ni Paul. Alikuwa anapika keki. Hii Paul's Bakery ni great grandfather yangu. Una get? Huyo Paul ni Muhindi, is my grandfather. Mwenye alianzisha hiyo Paul's Bakery. It used to be called Paul's Cookie Man and then it came to Paul's. So sisi ni wa familia wapishi and we have many kind of recipes zenye they are not local recipes. Una get? So but long story short, when your wife amekuja kwa life yako ana take your nini, unless otherwise. Sometimes you can fix tea kidogo hapo. Una get?
But what I know about ladies, wale wenye ni family oriented, dem hata anafurahianga tu kupika kwa nyumba kuserve watoto wake na husband nini, ana feel that joy.
Kama ni family oriented.
Madem wengi wenye nime experience, hata wenye wachana, hata si hata housewife tu, hata wenye wako job wanapendaga yani, anatoka job anaenda anatafuta food nini nini, unasikia anasema, "Hey, my husband loves nini nini."
Anapika fiti. Hata yuko job.
Anaenda anampikia. Hata wenye wako na mbochi, wenye wako na house, Hata wenye wako na house girl, anapenda tu kupika aone family.
Wanapika hiyo madina, they make sure they cook.
You know, the food is a very something that bonds the family.
Bonds the family and also
so much so anapenda yani akiona mtoto ana enjoy, husband ana enjoy food, they feel good.
And it's the gateway.
Hiyo kuosha vyombo nini nini, mwingine anaweza fanya.
It's the gateway to the heart. It's the gateway to the soul.
Just like I was telling you, wanaume, Mungu akikuwezesha uko na kakitu, wanaume wanakuwaga na ile nature ya kugive.
Stomach.
Mwanaume anapendanga kununua kitu anapatia demu wake, wife, anaona hiyo joy, yani hiyo glow inakufurahisha. Watoto wako ukiwapatia nini toys nini nini, yani inakufurahisha tu, si ati ni duty, huoni kama ni kitu kubwa. Sasa family oriented man, like una feeling just satisfaction to give. Unajua mwanaume ni God, nature ya God ni hiyo.
Hiyo.
Watu wangu wana wako fiti.
Wako fiti nini?
Unataka nini? Ah, chukua hii.
Na
Unaona? Ina satisfy God.
Na hiyo kitu umesema ni kweli.
Ile tu yani mwanaume kuambiwa asante, una feel fulfill purpose.
Una feel umefanya kitu, Umefanya kitu fulani.
Vile tu yani Vile yani Bible inasema tu yani Like there's nothing you can give to God but praises.
However small. However small.
Ana delight tu kwa praises. So mwanaume ameumbwa na hiyo nature ya God to give.
To give.
And na mtu akikwambia asante, you feel like, ah. Na hata waheshimiwa wakishuka mahali alafu wanapata wasee wanawadansia, "Eh, karibu, eh." Unaona tu mkono tu inaenda kwa mfuko. You know? So what you're saying is correct.
And what you're saying is true because some of our friends, mutual friends, me and you, tukienda kwao, wanauliza, "Umekula?" Sijui kama unaget. Anapika bwana, tunakula nini nini, unaget? So
Na si ati anafurahia tu.
na si tuko na any relationship, Ni best tu, but she's a lady.
Yeah, man.
"Umekula?" Umekula? As in, mpaka nakumbuka ulikuwa unasemanga, "Ai, unataka kutuua na chakula bwana."
Ukiona unafurahia
Kila unaget, those are the kind of, by the way, for sure.
So hii mambo ya relationship itabidi tuongee sana sababu Watu wana
next week. Next week tunafaa tukalie hii maneno.
So nani tumpostpone?
Hapana, tukishamaliza.